Majina yangu naitwa Daktari Pasco Mdoe, ni mkurugenzi mtendaji wa hospitali ya rufaa ya Kilutheri Haydom, hospitali ambayo inatoa huduma za rufaa ngazi ya mkoa, na hasa tunahudumu katika mkoa huu wa Manyara, sehemu ya mkoa wa Arusha na sehemu ya mkoa wa Singida, Simiyu, Tabora na sehemu ya mkoa wa Dodoma. Tunashukuru sana Mungu kwamba tumepata fursa ya kuwahudumia wananchi wa mikoa hii, zaidi ya wananchi milioni 2 tunawahudumia. Lakini kwa kipindi hiki nitoe salamu za Krismasi, ni mwisho wa mwaka na tunayo sababu kubwa sana ya kumshukuru Mungu kwanza kwa kutuwezesha kutoa huduma kwenye maeneo haya, lakini pia niwashukuru wananchi wote ambao mmepata huduma kwenye hospitali ya Kilutheri Haydom. Tunamshukuru Mungu kwa kuwa ametupa fursa ya kuwahudumia. Tunamshukuru Mungu kwa nyinyi kuchagua kuja kuhudumiwa hospitali ya Kilutheri Haydom. Na sisi pia tunamshukuru Mungu kwa kuwa ametupa neema ya kuwahudumia. Lakini pia nichukue fursa hii kuwashukuru watumishi wote wa hospitali ya Kilutheri Haydom, wote ambao tumeshirikiana kuanzia aliyempokea mgonjwa pale getini mpaka aliyekuja kumhudumia mgonjwa mpaka mgonjwa akatoka, madaktari, wauguzi, watendakazi wengine wote ambao sio wauguzi wala sio madaktari, lakini wamesaidia katika kutoa huduma ya mgonjwa. Mungu awabariki sana. Ni wakati wa kutafakari pia. Christmas tupe fursa ya kutafakari huduma zetu tulizozitoa. Leo tumekuwa na mkutano wa wadau na nawashukuru sana wadau ambao wametupa maoni mbalimbali, wamepongeza sana huduma zetu kwamba ni nzuri, lakini pia wametuonyesha maeneo ambayo tunahitaji kuyaboresha. Sisi tumeyapokea kwa moyo wa furaha kabisa. Anayekupenda anakuambia na ya kurekebisha zaidi ya kukusifu na kukukimbia. Tunawashukuru sana wadau, asanteni sana. Na sisi tumejipanga kuendelea kuboresha huduma. Mwaka huu tumepata ubora wa huduma nzuri, kwa maana kwamba vifo vimepungua kutoka wagonjwa 8 kati ya 100 wanaolazwa mpaka wagonjwa 4 kati ya 100 wanaolazwa ndio waliofariki, ambao hii ni mafanikio makubwa. Tumepata mafanikio makubwa kwa wagonjwa muda wa kukaa hospitalini. Kwa wagonjwa wanaolazwa pale awali ilikuwa ni siku 6, lakini sasa ni wastani wa siku 4. Tunaona kuna wagonjwa bado wanakaa zaidi, hasa wale wa ajali ya mifupa wanahitaji kukaa muda mrefu, na wagonjwa wachache ambao wanahitaji kutumia oxygen. Lakini wagonjwa wengi tunawahudumia, wanapata nafuu na tunawaruhusu wanaenda nyumbani. Hili ni jambo la kumshukuru Mungu. Katika kipindi hiki tumehudumia zaidi ya wagonjwa 110,000 waliokuja kwa ajili ya matibabu ya wagonjwa wa nje. Lakini tumehudumia zaidi ya wagonjwa 11,000 ambao walilazwa kwenye wodi zetu mbalimbali. Tunamshukuru Mungu kwamba ametupa fursa ya kuwahudumia na sisi tumejipanga kuendelea kuwahudumia. Tunamshukuru Mungu katika mwaka huu pia tumefanikiwa kuhamia kwenye jengo letu jipya la kisasa kwa wagonjwa wa ndani ambalo lina vyumba vya upasuaji, na vyumba vya ugonjwa mahututi, na vyumba vya wale watoto njiti, wale watoto wadogo kabisa, ambao ukifika sasa tunatoa huduma na watoa huduma wako na furaha kutokana na eneo zuri la kutolea huduma na vifaa tiba vilivyoboreshwa. Maeneo yetu ya uchunguzi kwa maana ya radiolojia na maabara yamejipanga vizuri na yamekuwa na vifaa vya kisasa na tumeendelea kuboresha. Kwa kweli huduma imekuwa nzuri zaidi. Tunaona tulikuwa tunalalamikiwa na wadau, pengine wakati mwingine tulikuwa baadhi ya watumishi wenzetu walikuwa na lugha ambayo sio nzuri kwa watu wa huduma, lakini tunaona baada ya mafunzo na kufuatiliana vizuri, tunaona ile kauli sasa imeshaanza kuwa nzuri na watu wengi wanafurahia huduma zetu. Kweli kabisa tunashukuru kwa ajili ya maoni ya wadau na tunaendelea kuboresha. Nichukue fursa hii kutafakari pamoja na watumishi wenzangu kwamba Mungu ametujalia tumefanya kazi mwaka huu na unaisha, na ni kipindi cha Christmas, kipindi cha kutafakari. Tuangalie yale mazuri ambayo tuliyafanya, tuyafanye zaidi, na maeneo ambayo tumefanya vibaya tujitafakari na kubadilika na kufanya vizuri zaidi. Ni matumaini yangu kwamba mwakani Mungu akitujalia tena fursa ya kuwahudumia Watanzania, tutatoa huduma zilizo bora sana zenye weledi wa hali ya juu. Na sisi kama uongozi wa hospitali tumejipanga kuendelea kuboresha huduma zetu, kuhakikisha upatikanaji wa dawa, vifaa tiba, lakini pia na huduma kwa watumishi wenzetu inakuwa nzuri, ili kwamba wapate stahiki zao kwa wakati nao watoe huduma wakiwa na furaha. Mungu awabariki sana, niwatakie wote waliokuja kupata huduma kwetu, wadau wetu tunaoshirikiana nao kwa shughuli mbalimbali za kupata huduma zao za dawa na vitu mbalimbali, wale waliokuja kukodi mitambo yetu kwa ajili ya kilimo na huduma mbalimbali.
Nichukue fursa hii wote kuwatakia heri ya Krismasi na heri ya mwaka mpya. Mungu awabariki sana na karibuni tuendelee kuwahudumia na endeleeni kutumia huduma ya hospitali yenu ya Kilutheri Haydom, na tushirikiane kwa pamoja, na kwa pamoja tutafanikiwa. Heri ya Krismasi na mwaka mpya. Mungu awabariki sana. Asanteni sana.